Wakenya wengi wana mipango mipya hususan katika mwaka huu mpya wa mwaka 2016, huku baadhi wakijivinjari katika maeneo mbalimbali kusherehekea mwaka mpya. Baadhi waliendelea na shughuli zao za kila siku kama kawaida, wakisema wana malengo fulani mwaka huu wa 2016. Mwanahabari Francis Mtalaki alipata fursa na kukutana na John Wahome akiwa kwenye biashara yake katikati mwa jiji na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mwaka mpya na katika pitapita zetu tunakutana na John Wahome, mchumi aliyeamua kuwa mwaka huu lengo lake ni kuwa anavyochumia juani, mwisho wa mwaka huu atakuwa anavuna kivulini.
At least sasa by the end of this year aka kaduka kangu kadogo at least ikuwe kubwa.
Ni lengo la kuboresha biashara yake ambalo hakuweza kuliafikia mwaka 2015 kutokana na changamoto za kiuchumi zilizoathiri kila Mkenya.
Mambo ya dola vile ilikuwa, dola imekuwa imekipanda sana, sababu tulikuwa tukizoea dola vile ilikuwa 90. Sasa dola imekuja 102, 106, mpaka imefika 106. Sasa unapata kwa biashara customer kuelewa vile biashara ilikuwa mbeleni na saa hizi imepungua kidogo.
Ndipo sana nieleza kuwa siku ya leo ni siku ya kawaida lakini yenye maono tele, ndiposa aliamua atumie muda wake kuvuna badala ya kutulia nyumbani na familia.
Muda ya sikukuu bado haijaisha. Unaweza pata sasa unapata customer moja wawili, sababu January ikifika ni mambo ya vitabu. Sasa at least lazima niweze kujipanga kidogo.
Kwake mwaka 2015 ulikuwa na panda shuka za aina yake, hasa kisiasa. Cheche za maneno ndizo zilikuwa kero kubwa kwake.
Wakatumia hiyo muda mingi kuinua uchumi yetu, wasaidie vijana ama wafanye kitu ingine, kwa sababu sisi tunawachagua wale waturepresent, kwa sababu hatuwezi kuwa zote ni viongozi. At least kabla hii mwaka hii muda tumewachagua iishe, at least walikuwa wametufanyia kitu at least.
Katika miji mbalimbali humu nchini, Wakenya pia waliweza kutoa matarajio yao, iwe yao wenyewe, kisiasa na hata ni kipi wanachotaraji kutoka kwa serikali sawia na upinzani.
We're happy to be in new 2016. We're looking forward to newer and brighter things. 2015 is the past. We want to look to blessings and everything that 2016 has to bring.
Year's resolution, we are going to rock this year. Everybody's going to be in positive side.
The county has not necessarily given the people a vision, that many can aspire and be part of. So it will be an important turning point for us to ensure that the government delivers in the next phase that is left. Otherwise, this is either you deliver now or you go home.
Tarehe mosi Januari mwaka 2016 ndio imekwisha kamilika, ishara tosha ya kukamilika kwa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Changamoto sasa ni kwa kila Mkenya kuhakikisha kuwa malengo walioweka wameweza kuyatimiza kabla ya mwaka huu kukamilika. Francis Mtalaki, KTN Leo.